You know, he's a kifua man.
Akizungumza katika kikao maalum na Jeff Koinange katika runinga ya Citizen TV jioni ya leo, katibu mkuu wa chama cha muungano wa wafanyakazi nchini Kenya, Francis Atwoli, amesema kwamba Rigathi Gachagua na ambaye alikuwa naibu wa rais, yeye mwenyewe ndiye aliyejichimbia kaburi lake mwenyewe.
If you are a vice president, behave as a vice president.
Like Moi.
Yeah.
Atwoli akiendelea anasema kwamba kitu ambacho kilimfanya kumwona Gachagua kuwa kiongozi ambaye ana mafikira mazuri na ana mafikira ya kiwerefu ya uongozi ni pindi tu alipoenda kufanya press conference pande za pwani baada ya yale maandamano yaliyokuwa yamefanywa na Gen Z. Itakumbuka kwamba kuna press conference ambaye Gachagua alikwenda pande za Mombasani kule na kuongea na wanahabari, huku Rais William Samoei Ruto akiwa amezungumza nao katika upande mwingine wa Nairobi kule.
Attacking the director of NSIS. I said this man is not a thinker. You don't go out as a person who sits on the Security Council or Security Government National Security Committee and you come out instead of discussing such things inside the boardroom.
Lakini sasa wengi wanajiuliza, je, inaweza kuwa Gachagua aliondolewa katika mamlaka kwa sababu ya kuwa hafanyi kazi ama ashirikiani na viongozi wa kiusalama? Je, aliyeondolewa kwa kiti kwa sababu ya kwamba ya kutaja maneno ya ukweli kama anavyodai? Itakumbuka kwamba Gachagua amekuwa akisema yeye alikuwa anamtajia Rais William Samoei Ruto ukweli kabisa.
And you shall know the truth, and the truth shall set you free. People are living in denial, cheating the president. No, they're just lying to him.
Hili ni jambo ambalo linaendelea kuleta joto nyingi hapa nchini Kenya, wengi wakitaka kujua ukweli wa mambo ulikuwa wapi, hasa ikikumbuka kwamba Gachagua aliondolewa na kung'atuliwa mamlakani kwa kasi tena sana. Yaani mbio ambayo Gachagua aliondolewa kwenye mamlaka yali ni mingi na kubwa sana kuliko kwa kiongozi yote ambaye aliyeweza kung'atuliwa mamlakani hapa nchini Kenya kutoka tupate katiba mpya ya 2010. Ndiyo maneno hayo ambayo yamefika hapa na tungetaka tu tuangalie. Sijui what you think about it, niambie kwenye comment section hapo na uweze kunifahamisha unasikiza na kutupata ukiwa wapi, mtu wangu.